Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tena tumekutana katika mwendelezo wa darasa letu la maqamat. Katika kipindi kilichotangulia tulizungumzia aina kuu 8 za sauti kwa majina yake vile ambavyo zilivyopangiliwa katika neno moja, sunia bisihrika. Tukasema kwamba swadi inasimama kwenye saba, nuni na hawandi, aini ajemi, be au ba bayati, sin sika, he hijaz, re ni rasti na kafu ni kurdi. Siku ya leo tunakuja kuizungumzia makamu nahawandi. Makamu nahawandi ni sauti moja nzuri mno, sauti inayopendezeshwa au inayopendwa na wasomaji wengi. Watu wengi wanapenda kuitumia makamu nahawandi. Lakini ni kwa namna gani utaisoma au kuitumia makamu nahawandi? Cha kwanza, kitu muhimu unatakiwa uchunguze na ukague aya ambayo unataka kuitumia makamu nahawandi, kwa sababu ni sauti moja hivi ambayo inaingia katika huzuni alafu inaingia katika furaha fulani. Kwa hiyo jinsi ya kuisoma makamu nahawandi, usiisome katika levo za juu sana, isome katika levo ya kati na kati. Siku ya leo nitakupa humming yake ya makamu nahawandi, nitakupa jinsi gani unaweza kuirecite au kuisoma katika Suratul Fatiha kwa wale maimamu. Halafu pia wewe mwalimu wa madrasa ni kushauri ufuatilie sana darasa hili, kwa sababu litakusaidia katika kuwafundisha vijana. Isiwe kila siku ostadhi au ostadhati unakwenda darasani, wanafunzi wako ile sauti siku hiyo ulioamka nayo wewe ndio unayoitumia. Jaribu kuchukua hizi sauti na kuchagua sauti moja ambayo utawapa vijana wako wataweza kuitumia, na madrasa au shule nzima itakuwa inatumia sauti hiyo, itapendeza zaidi katika usomaji. Na hata wewe ambaye ndugu yangu unanitazama sasa hivi ndo kwanza unaanza kujifunza Qur'ani, basi nikushauri tumia hii njia, itakusaidia na itakuepesisha katika kuisoma Qur'ani yako, kwa sababu utakuwa cha kwanza umeondoka na Qur'ani, cha pili utaondoka na sauti, alafu utakuwa umeondoka na njia na namna gani unaweza kuimanage sauti yako. Kila mmoja tulishasema sauti zake ni nzuri za kusoma, sauti yako ni nzuri katika kuzungumza, lakini ni namna gani utaweza kuituliza na kuiweka vizuri sauti yako katika usomaji. Nifuatilie kwa makini na utaondoka na faida kwenye darasa hili. Tutaanza kuisoma Suratul Fatiha, alafu tutaileta na humming, mwishoni tutamaliza na sura nyingine, alafu tutaleta humming ya mwisho. Nikushauri ukijifunza sauti moja, basi dumu nayo hata ndani ya mwezi, hata ndani ya wiki 5, wiki 3, wiki 2, yani usiwe na haraka ya kukimbilia kwenda kuisoma sauti nyingine. Nikushauri hivyo, soma kwa utulivu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tutaianza Suratul Fatiha alafu tutaleta humming. Nisikilize na nifuatishe vile ninavyosoma, nifuatishe, rudia rudia hii video, irudie rudie mara nyingi sana. Irudie ili iweze kukusaidia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam, tusisahau level ya makamu nahawandi, unatakiwa uende katika level 4. Level 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Hapo ndio itakuwa imekamilika ile sauti kwa namna ya mwanzo. Sikiliza vizuri, isikilize jinsi ninavyosoma ya kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Umesikia? Ya kwanza imetofautiana na ya pili, Rabbil alamin. Ya tatu Arrahman, ya pili Arrahmanir Rahim. Umesikia? Hii ya tatu sasa, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hivyo zimekamilika. Humming utakuja kuisoma hivi. Oh, ni middle way, middle way, katika level ya kati kati na kati. Usiende juu sana katika kuisoma kwa kutumia hii humming, wala usije chini zaidi. Unaweza kusoma oh, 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 oh. Umeona hii? Wengi wanapenda kusoma Qur'ani, alafu Qur'ani uisome kwa utaratibu. Usipende kusoma kwa sauti kali, wala pia Qur'ani usipende kuisoma kwa haraka sana. Mfano humming hii unakuja mtu kuisoma wewe sauti yako unatumia namna hii katika nahawandi, itakuwa haipendezi. Hebu sikiliza hii wewe. Oh, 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 oh. Hii itakupa shida. Au oh, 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 oh. Hii vile vile itakusumbua. Chukua middle way ambayo niliokuelekeza. Oh, unaona? Alhamdulillah, oh, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tuje tuisome wasika alladhina taqaw au wasika alladhina kafaru. Acha tuitumie wasika alladhina kafaru. Hii tuitumie hii. Baada ya hapo tutakuja kusoma aidha ni Qur a'udhu birabbin nasi. Kwa wewe ambaye ndio kwanza unaanza kuisoma Qur'ani, itabidi nikufundishe hii Qur a'udhu birabbin nasi, maana wasika alladhina wewe itakuwa haikufai. Nisikilize kwanza, isikilize wasika alladhina, alafu itakuja kuisikiliza Qul a'udhu birabbin nasi. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul adhabi 'alal kafirin. Masha Allah, hii nilikuwa katika level hiyo. Sasa qul a'udhu birabbin nas tunaisomaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Mbona level nne zilivyoenda? Min sharril waswasil khannas. Soma taratibu ndio ambapo utaweza kuisoma vizuri. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Wallah, masha Allah. Hivi ndivyo ambavyo tutaweza kurecite. Sasa humming tutaisomaje ya la ilaha illa Allah? Tumia hii humming ya la ilaha illa Allah kwa sababu ya kwanza itakupa wewe uwezo wa kuweza kutamka jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wakati unalitamka hili jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa unapata thawabu nyingi kwa kulitamka jina hili tukufu. Alafu vile vile itakuwa wewe inakuwezesha kuweza kuirudia hii sauti. Nikushauri rudia rudia hii sauti zaidi ya mara 15 au 20 ili iweze kukaa hii humming, irudie mara 15 au mara 20. Usichoke, ukiweza hata mara 100 mpaka pale uelewe. Sikiliza humming, alafu tutakuwa tumeweza kufunga darasa letu kwa siku ya leo katika makamu Nahawandi. Lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe hii chaneli yetu ya Mwiju TV ili wengine liweze kuwafikia somo hili, liweze kuwafikia darasa hili, hatimaye ulimwengu mzima kuweza kutambua kuisoma vizuri Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misingi ya sauti nzuri. Tuondoke na humming hii kwa siku ya leo ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Sikiliza vizuri. Ya kwanza la ilaha tutalisoma mara tatu na Muhammadur Rasulullah itakuwa ni mara ya nne. La ilaha illa Allah, oh, la ilaha illa Allah, oh, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Irudie rudie hii. La, usisome kwa sauti ya juu sana. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Huku utapata shida sana. Tumia hii tu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Masha Allah, wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.